Kitu cha kwanza, lugha ya kwamba huelewi ondosha.
Naam, labda kwa kusudi.
Kenya hii yatakana uelewe, kwa sababu hii simu ni yako.
ama msinisumbue. Naam.
Na mimi ninakwambia kitu kimoja, wakati huyu mwanamke akija kotini kufungua kesi, itahitajika email address yake na simu.
Naam. Naam.
Simu ya mwenye kushtakiwa na simu ya mwenye Kushtaki.
kushtaki. Naam.
Lengo la kuchukua namba za simu ni kwamba kesi ikishasajiliwa itatumwa online. Huyu mwanamke katika email yake makaratasi yake ya kesi yatakuwa yameshawekwa.
Naam.
Yule mwenye kushtakiwa yule akiandika majibu na yeye yakitumwa kwa mtandao, huyu mlalamishi kabla hajakuja kotini akifungua email ataona huyu mume kumbe naye ashajibu.
Naam. Naam.
Faida ya namba ya simu ni kwamba kotini sisi tunaposema kesi hii itatajwa siku fulani ama kesi hii itasikilizwa siku fulani, yule karani wangu akiingia kwa system akifanya update, akiiweka, ni kwamba huyu mwenye kushtaki huyu atapata ujumbe text message kwa simu ya kwamba kesi yako yasikizwa siku fulani ama yatajwa siku fulani.
Naam.
Yule mwenye kushtakiwa naye atapata ujumbe kwa simu yake ya kwamba kesi yako itasikilizwa siku fulani.
Kila mtu yuko aware.
Kila mtu yuko aware. Sasa ni kwamba mtu anapopata habari za kwamba ameshtakiwa ndani ya siku 15 adharau, asiweke majibu, ni kwamba hii kesi ita proceed ex parte. Kesi itasikilizwa ikiwa yeye hayuko na mahakama itaamua ikiwa yeye hayuko, kwa sababu mahakama ita assume ya kwamba huyu amejua kuna kesi kotini lakini amedharau.
Naam.